Ni Mohamed Nabi pamoja na Cedric Kaze.
Ushaanza kucheza mechi ya Azam?
Kwa sababu maelezo yangu yanaelekea yanashabihiana na mechi dhidi ya Azam FC.
Okay.
Manake Azam wamecheza jana, wamepata kile ambacho kwa nakihitaji, na wao pia wamepata mechi ngumu, mechi ambayo imekuwa na GG, naweza kusema hivyo kwa maana ya magoli yamefungwa, Yanga wamefunga na wamefungwa pia. Maana yake mwalimu amepata kuweka doti kwamba labda kwenye ushambuliaji tuna changamoto hii, lakini kwenye kujilinda ulinzi tuna changamoto hii. Maana yake kuelekea kwenye mechi dhidi ya Azam FC, hizi siku mbili tatu zilizobakia nafanya mazoezi na kufidia ama kufuta makosa ambayo yametokea. Kwa hiyo ninaamini ni mpango kazi wa kiufundi zaidi. Nilisema tangu mwanzo, siangalii matokeo, mimi naangalia walimu wanapata kitu gani. Kwa mfano sasa hivi kwa haraka haraka tu mtu kama Makambo anaona kitu kimeongezeka, mikimbio, lakini pia uharaka kwenye kufanya maamuzi.
Fiziki yake imeimprove.
Yes, amekuwa vizuri, maana yake ni mtu ambaye anatafuta nafasi. Kwa hiyo kitaalamu ama kiufundi mwalimu atakuwa amepata kitu pia aidha hata akabadilisha style ya kucheza, kwa maana kuweka washambuliaji wawili na vitu vingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ya mpango kazi maalum, naweza kusema hivyo, kutokana na aina ya kibarua alichonacho Yanga katika siku za usoni.